Oya dereva. Oya simama mwanangu, simama, simama.
Ngilini! Hauwezi kuivua hiyo pete. Hiyo pete ni msaada kwako, itakusaidia wewe kwenye maisha yako, hata kwenye maradhi ya mama yako. Lakini kuna sharti moja tu kwenye hiyo pete. Hiyo pete haitaki kugusa mtu yoyote, isikuhusiane na mtu yoyote tofauti na wewe. Ngilini, nilikwambia hiyo pete haitaki kugusana na mtu yoyote.
Kwa hiyo pete ndiyo inanitenganisha na mama yangu, au kuna mengine siyajui?
Ngilini, hautakiwi kuwaza juu ya hayo maisha uliokuwa nayo. Mimi nitakubadilishia maisha yako.
Na hii ndio nyumba ambayo utakaa wewe na mama yako. Inabidi ukamfuate mama yako uje uishi naye hapa. Unatakiwa upate dada wa kukusaidia majukumu ya usafi hapa nyumbani na kwa ajili ya kumhudumia mama. Asante sana kwa penzi lako tamu. Umenifanya nimefurahia usiku wangu wa leo. Kwa hicho ulichonipa leo, na mimi nimekupa zawadi kubwa sana katika maisha yako. Nimemponyesha mama yako. Nenda kamwangalia.
Mama, umzima?
Najisikia vizuri. Lakini sielewi hapa ni wapi.
Usijali mamangu, hapa ni nyumbani kwetu. Wakati ulivyokuwa unaumwa nilipata bahati nikapata pesa, hivyo nikanunua ile eneo na tukajenga nyumba, na nilifanikiwa kuoa. Mke wangu ni huyu hapa unayemuona, na yeye alivyokuja hapa akawa ananisaidia namna ya kukuuguza na mpaka leo umepona. Sasa Lecho, nimekuleta hapa lengo uje ufanye kazi. Unatakiwa uangalie mazingira ya nyumbani hapa na bi mkubwa yule kama unavyomuona anaumwa, kwa hiyo hakikisha kabisa anakuwa katika hali ya usafi. Kuhusu pesa usijali, mi pesa yote utakayohitaji mimi nitakulipa, ila kama unavyoona mazingira hapa nyumbani, mimi sina mke, kwa hiyo nitakutegemea wewe kwenye upande wa kimahusiano. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa kama mke wangu sasa.
Yaani mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kazi tu. Kwa upande wa mahusiano hapana. Sijaja hapa kwa ajili ya ndoa. Nimekuja hapa nifanye kazi, mambo mengine yaendelee. Lakini kuhusiana na mahusiano hapana. Sipo tayari kwa hiyo.
Hapana Lecho, usiseme hivyo.
Siwezi.
Sikia.
Kama ni hivyo bora mimi niondoke.
Lecho, ondoke wapi? Sikia basi Lecho, nakupa nafasi ya kujifikiria kwenye hilo, sawa? Wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa. Lecho, mbona umetoka na hasira hivi?
Wewe unanitambulishaje mimi ni mke wako? Hujanitolea posa, hujanitolea mahari. Sijaja hapa kwa ajili ya ndoa. Unanisikia? Nimekuja hapa kufanya kazi tu. Sijapenda hata kidogo. Tambulisha mimi mke wako. Umeona?
Lecho, mbona unaenda kulala huku wakati mume wako yuko huku eh? Au kuna tatizo?
Sasa unaenda kulala huko na mume wako yuko huko.
Mama. Mama.
Nini wewe?
Mama njoo.
Umemfanyaje?
Mama. Sijamfanya kitu mimi.
Maskini mwanangu, kafanyaje?
Sijamfanya kitu mama.
Leta hiyo nguo hapo, leta hiyo nguo. Baba. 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 Amka mwanangu. Maskini. Kafanyaje mwanangu maskini? Wewe. Umeona mwanangu ana mali nyingi sana, ukategemea utalisi, si ndio? Umeamua kumfanya hivi mtoto wangu. Ukategemea utalisi?
Hapana.
Si ndio?
Hapana mama.
Utalisi kipi hapa?
Sijafanya chochote mama, naomba unielewe. Sijafanya chochote.
Aya, kafanyaje mwanangu? Kafanya nini?
Mimi sijui.
Hapa haurisi kitu chochote. Hizi mali usifikiri utalisi hata kijiko. Humu ndani hauondoki hata na kijiko. Sasa nataka uondoke. Sijui unanielewa? Hapa kwangu sitaki kukuona.
Mama, naomba unisamehe.
Sitaki kukuona kwangu. Maana nimeshakuona wewe mchawi mchawi. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki kukuona humu ndani. Nakuletea vilago vyako uondoke.
Mama! Wow, mama! Mama! Ameamka. Ameamka.
Baba. Umeamka? Ulikuwa lini? Ilikuwaje baba?
Kwa elini.
Lecho, unaenda wapi?
Huyu ni mchawi, alitaka kukuua mwanangu. Mwache aende. Nenda, unaniangalia nini?
Pole sana Lecho, naelewa kila kitu kilichokukuta katika hii nyumba. Mimi mwenyewe imenisikitisha sana. Wanakufanyisha kazi na wakulipi hela afu wamekufukuza. Pole sana. Chukua hii, itakusaidia katika matumizi yako madogo madogo huko unakokwenda.
Asante sana.
Mama, kaka yako amekuja na sijui amefuata nini hapa na ni nani alimuelekeza mpaka amefika hapa. Mimi sipendi yule kaka yako awe anatufuatilia. Kaka yako ni mchawi, kumbuka mama yangu.
Hivi wewe kakaangu mimi tumetoka tumbo moja, tumelala utumbo mmoja, leo hii unamuita mchawi? Una wazimu eh? Kakaangu mimi mchawi?
Mama, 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 mama. Mama dawa.